Inatuambia hufi leo. Ndio maana tunapanga mipango ya miaka na miaka, kana kwamba wewe ni wa kushangaa wengine, lakini kwa kuwa kifo kinatushitua, ni bora na sisi tuhubiri injili ya kushituana. Amen. Leo tuna msiba mkubwa wa kitaifa. Kuna wenzetu wamepotea pale Morogoro, vijana kabisa, wabichi, walikuwa na future ya maisha yao. Wengine mpaka walikuwa na magorofa kichwani, wamekufa bila kuyajenga. Wengine walikuwa na magari ma VX kwenye vichwa vyao kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki. Leo wako wapi? Bila kuugua, bila kupata shida yoyote, bila kuna ghafla wakawa wameshaondoka. Yaani ndani ya dakika chache wamekufa. Mafuta ya petroli hayacheleweshi mtu. Ndio maana wakati mwingine watu wanalaumu, oh, polisi walichelewa, oh, nani walichelewa, sijui wanafikiri mafuta ya petroli yanawaka kama moto wa nyasi, kwamba huo. Mafuta ya petroli ni kitendo cha sekunde. Ndani ya sekunde kila kitu kimenani. Sisi kule kwetu tulipoteza na sisi mamia ya watu hivyo hivyo. Tenki limeanguka hapo, mwenye tenki akasema kwa kuwa mafuta yanaharibika choteni, ila msiguse chochote kwenye gari. Wakasema sawa. Wakawa wanachota mafuta, wanachota. Vijana wawili wamechelewa, wakakuta wenzao wamechota mafuta tayari. Wakasema sasa sisi tuondoke mikono mitupu. Mwenye gari amelala pale kule juu. Bahati nzuri hakuwa ndani ya gari, alikuwa kwenye gema hivi juu yake. Wakaenda kunyatia wachomoe betri. Hawajui ni waya upi unatangulia kuchomolewa na upi unafuatwa. Unanyanyua mwizi, vitu vya uwizi. Wakakwangua hapo, umcheche kawaka, ndani ya sekunde mamia ya watu wakateketea kwenye mfereji. Wale wa Morogoro angalau wamezika watu. Sisi tulikusanya unga, majivu, tukaweka kwenye sanduku moja, tukachimba kaburi moja, imekwisha. Saa usiozani kifo kiko malangoni, hakikwepeki. Na miongoni mwa wale vijana yawezekana walikuwepo waliotukana wahubiri, yawezekana waliokuwepo waliosema mimi siwezi kuokoka, umri wangu ni mdogo, bado naponda maisha. Kumbe petroli iko karibu. Muulize jirani yako, unaifahamu petroli yako wewe? Inawezekana sio petroli ya petroli, lakini inawezekana kwenye nyumba unayokaa, nyumba ya tano, pana lizeli chawi linakulia timing. Utafanyaje ukiondoka leo? Ndio maana leo nimeona niwape ujumbe wa kuwashitua. Inawezekana hutaupenda, inawezekana utakukera, inawezekana utaonekana kama vile nakutishia, lakini hatuna namna, kwa sababu kifo kipo, kiko mbele yako. Akili yako isikudanganye kwamba wewe ni wa kuishi milele. Hayupo. Watu wa kuishi milele akina nani? Utaishi milele wewe? Kuna watu hapa mnani leo walikuwa wanaogopwa. Walikuwa wanaogopa kwa uchawi na ushirikina. Nyie ni mashahidi. Hata kitaji kitu chako wewe ulikuwa ukatalii. Akisema naomba hiki unampa tu kwa usalama wako. Akisema nini unatubu mpaka unapiga magoti. Imani unajua ataniwaisha. Walikuwa na kiburi, walilinga hapa. Mpaka walikuwa wananyang'anya na mashamba ya watu kwa kiburi. Wanatembea na watu za watu, wake za watu, lakini huwezi kusema chochote. Leo wako wapi? Zimebakia historia. Hasa nafikiri wewe ndio utadumu milele. Unajua kwa nini Mungu amekuleta hapa? Amekuleta ili niseme na wewe, nishitue akili yako, ikwambie kabisa ya kwamba wewe duniani ni mpitaji, lakini swali, siku yako ikifika utakufa kufaje? Siku ikifika itakuwaje? Maana ipo. Maana kuna watu wanasema sasa mhubiri unahubiri mahubiri ya kutishia watu. Sikutishi, kukwambia kuna kifo na kutishia. Kwani wewe hujui kipo? Kwa nini unapolala unafunga mlango? Ule wa chumbani unafunga mlango, na hapo nje umefunga na mbwa na vitu gani vyote vikusaidie wasije watu wakakusogeza kabla ya wakati. Ndio maana tukiugua unakimbia kwenda hospitali. Ngoja niwaulize, hivi hospitali inazuia kifo? Hospitali tunakwenda kuahirisha.
Kama kilikuwa kikuchukue wiki hii, unasema madaktari, ahirisha nikafe mbele kidogo. Ndio anasema nataka tuahirishe. Geukia ukuta, sindano, vidonge, vitu gani vinakusaidia kuahirisha. Wanasema unataka tuahirishe, lala, kisu, toa vinavyotaka kuahisha, shona tena, nenda, usikale hiki, usikafanye hivi. Ili hospitali wanaahirisha kifo, hawazuii. Amen. Lakini siku ya kufa ikifika, kuna wakati Mungu anafika mahali anasema, umeahirisha sana, yatosha. Safari hii safiri. Una rest in peace. Mbele ya madaktari wamevaa na vipima joto, wamevaa na vipima moyo, wamevaa na vipima mapigo, viko hapa wanapima. Anamwambia safari ya huyu mmeahirisha, yatosha, sasa tiketi imefika. Kwa hiyo kama iko mbele yetu hiyo safari ya kuondoka, utaondokaje? Ndio maana hapo sasa Paulo mtumishi wa Mungu anaona maono, anasema nikasikia sauti inasema, andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Lakini mwishoni anasema kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Maana yake kazi zako ulizokuwa ukizifanya ukiwa hai ndio zitaamua uende wapi, ndio zitaamua ufanye nini, ndio zitaamua. Wako watu wanasema, oh, naomba mimi nikifa wachungaji mniombee niende mahali pema. Acha ushamba. Wachungaji hatuingizi watu mbinguni. Kuingia mbinguni kuko mikononi mwako. Sisi wachungaji kazi tuliopewa kulitunza ni mwili lako lililoitikia amen wakati tunahubiri, lililochangia majengo, lilioimba kwaya, liliopiga stepu, liliofanya chochote, tutalipa heshima wachungaji. Tumekula makanzu yetu na misalaba, tunaiheshimu mwili lako, lilitulisha tulipokuwa duniani, lilileta zaka na mafungu ya 10, lilifanya vizuri, lilitutembelea wachungaji na mifuko ya sukari. Sasa limeondoka, tutakosa sukari. Lazima tulisindikize kwa heshima. Ndio maana hutasikia mchungaji anasema tuliishi na wewe, umerudi, umeingia mbinguni. Uliwahi kumsikia mchungaji anaiambia maiti umeingia mbinguni? Na ukisikia anasema umeiambia mbingu, umeingia mbinguni, anawafariji ndugu zako waliobaki kwamba wasikie huyu mtu alikuwa wa maana. Ndio maana siku moja nikamwambia, unamsikia mchungaji anasema kwa kweli kifo cha marehemu ni pengo. Mengine ni mafumbo. Anaongea mafumbo, mwenye akili afumbue. Kwa nini useme kifo cha marehemu ni pengo? Ye mwenyewe anatoka kusoma mistari, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Alafu kama ni faida sikapata. Sasa kwa nini useme ni pengo? Mengine ni fumbo, kwamba wenye akili muelewe. Muwe mna hoji, mchungaji umesema marehemu kifo chake pengo. Pengo namna gani? Wengine ni siri yetu wachungaji. Kifo cha marehemu ni siri yangu na mwenyekiti wa ujenzi na katibu wa kanisa. Kwa sababu fikiria, marehemu alipokuwa hai aliahidi ujenzi, amekufa bila kutoa. Alichukua vitu vya munada, amekufa bila kulipa. Alichukua, aliahidi harambee ya kwaya, amekufa hajawapa. Alichukua vitu alafu kafa, hajatuachia pengo huyu. Nani atalipa vile vitu alivyochukua? Ndio mnasikia kifo cha marehemu ni pengo, ni pengo. Nyie mnafikiri alikuwa wa maana kanisani, kumbe mchungaji analia sadaka zake. Aliahidi mifuko ya simenti hajatoa hata mmoja. Aliahidi hiki atafanya, alichukua vitu vya munada. Maana yako mabingwa siku hizi yanaiba vitu kanisani kitapeli. Mnaleta mkungu wa ndizi anasema 5,000. Mnamwimbia na nyimbo chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwizi wa vitu vya kanisa anaondoka na ndizi, Jumapili ijayo chenga, Jumapili ijayo chenga, mwisho mwezi chenga, potezea.
Anakuja jogoo wa kanisa. Huyo jogoo nachukua 20,000. Amechukua bei kubwa. Wewe jambazi huyu, mna uhakika analipa hapo hapo. Mnamwambia tupe hela Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, Jumapili ijayo. Mwisho mwezi jogoo wa kanisa ameondoka. Amekula mpaka anakuja kanisani mashavu yamenona, mwizi. Mshukuru wachungaji ni wapole. Tungekuwepo sisi wachungaji wa injilisti tungeomba yeyote aliyechukua kuku wa kanisa bila kulipa ahalishe kila mwezi. Unakulaje kuku wa kanisa alafu ulipi? Unakulaje mayai ya kanisa ulipi? Alafu tukuombee uende mahali pema peponi. Yaani pema na jogoo wetu. Uende pema na mikungu yetu ya ndizi, uendeje pema? Ndio maana wako watu akifa anatoa macho, anarusha miguu mpaka washikilie wale wanaomuuguza. Kwa nini? Anasema naona giza. Sema ukweli, naona jogoo. Sema ukweli, naona ndizi. Sema ukweli, naona michango ya kanisa. Sema ukweli, unaona giza. Kaniitia mchungaji nini? Njia imegoma, kwenda wapi? Mchungaji afanyeje? Aombe njia ifunguke. Ndio utaleta mifuko yetu. Uliahidi michango ya kanisa. Yaani mpaka leo kuna watu hata hivi ninavyoongea hapa, mwangalie jirani yako, hata sura imekaa mkao wa kudaiwa. Mwangalie jirani yako, sema huna madeni wewe kweli, huna madeni. Maana wengine ukiona tu sura ina ndizi, ina maparachichi, ina mananasi na vitu gani, mpaka leo hujatoa, halafu unasema tukuombee uende mahali pema. Pema na mananasi yetu. Unaendaje hujalipa jogoo zetu, mayai yetu uliondoka nayo, vitu vitenge vyetu vingine tena kwa kejeli. Hujalipa kitenge unashona shati. Kama sio mwenda wazimu wewe, umepataje pesa za fundi, pesa za kanisa hujazipata? Jambazi mkubwa mstaarabu. Yaani unalipia kanisa huku tunacheka na wewe, tunaimba na wewe, tunafanya nini? Hata ukisema mahubiri yake siyapendi, lipa vitenge vyetu. Lipa vitenge hata kama hutaki mahubiri haya. Kesho siji. Kwa hiyo ndio vitenge vimeenda. Hata kama huji kwenye mkutano, tuma pesa za vitenge vya kanisa. Amen. Alikuwa anahubiri vizuri na haribu hapo. Sawa. Kaleta hela ya vitenge niache na mahubiri yangu. Amen. Haleluya. Ndio kuna watu wanakufa narusha macho, anakufa narusha miguu, watu wanashikilia, unaona kuta mtu amekufa macho iko hivi. Kumbe macho imekatulia jogoo wa kanisa, imekatulia ni michango, imekatulia watu waliowaroga na kuwara, imekatulia vitoto vichanga. Alikula, aliharibu mimba za watu, aliroga mpaka wachungaji. Wako watu ni washirikina wanaroga mpaka waimbaji wenzao, mpaka Wakristo wenzao, wamo kanisani. Wanafikiri ukifa utakufaje wewe? Utakufaje? Kifo chako, maana Biblia inasema na matendo yao yafuatana nao. Unafikiri wewe utakapokufa matendo gani yatafuatana na wewe? Ndio maana watu kwenye misiba yao unashangaa watu wanaongea matendo yake. Sasa hey, wachungaji wanazika tu, alikuwa mlevi huyu. Aliyewaambia sisi tukizika tunamuingiza mbinguni nani? Mtu ache tuzike miili ya watu waliokuwa wanaingia kanisani. Wachungaji na wenyewe sio hawajaokoka nini? Wanamzikaje huyu? Kwani kuzika kuna shida gani? Tumekwambia tunamuingiza mbinguni. Mbinguni ni kaburini. Kwa Mungu ndio atajibu yeye alifanya nini. Ndio maana kipindi kile niliwaambia kila udongo unaenda na maneno. Tunasema ulitoka kwa udongo, umerudi kwa udongo, Kristo Yesu atakufufua kutoka. Lakini udongo unaobaki ule niwaambia tunatoa kimya kimya kwenye joho. Maana yake Mungu, elimu yangu niliambia watu walitoka kwa udongo. Maana yake ndio maana wanaitwa mwanadamu, mwana wa Adama. Adama linatokana na neno udongo mwekundu. Walitoka kwa udongo, mwanadamu maana yake mwana wa udongo. Amerudi kwa udongo, siku Kristo Yesu tamfufua kutoka huko. Ule mwingine tunasema Mungu, mambo mengine mtabana na wenyewe huko, mimi sipo. Kama lilikuwa lichawi kanisani, banana naro huko huko. Kama lilikuwa lilevi kanisani, banana naro. Kama lilikuwa na vimada huku linaimba kwaya, kamata tupa ndani, mimi sipo. Sasa mchungaji kazika huyo, hamkuona wakati nakataa.
Amen. Muulize jirani yako, hivi unawazaga juu ya kifo chako kweli? Kuna wakati unakaa kwenye kiti unatafakari juu ya kifo chako kwamba hivi kikitokea, kwa mfano sasa niwe ndio na rest in peace. Hivi naenda kutokea wapi? Natokea jehanamu, natokea kwa Mungu, napokelewa na nani? Na mapepo, na malaika. Umewahi kuwaza kwamba kwa mfano, kwa matendo nayofanya mimi hivi nilivyo na vimada vingi, utafikiri nimeandikiwa dozi. Hivi kweli nikifa naenda mbingu ya wapi? Watu wananiuliza una wake wangapi? Mmoja. Wakati kichwa chako tukikipeleka maabara tutakikuta kina wake 7. Kuna mmoja uliye naye Mnanira, yule mwingine wa kule nani Kasulu, yule mwingine sijui wa kule nani, yule mwingine wa Ujiji, yule mwingine sijui wa wapi. Una wake wengi, wewe una mitara. Amen. Wanaume punga mikono. Mlioa unao wangapi? Useme ukweli. Bahati nzuri hujamtaja jina, kwa sababu yawezekana wengine wangejitokeza hapa hapa kwamba umesema Agnes, kwa hiyo mimi Mage. Yaani mitara isiyo rasmi. Lakini ukifa sisi hatutakataa kutika, tutakuzika tu. Kwa sababu sisi wachungaji hatuna mashine ya kupima kwamba hii maiti ni ya Mungu, kwamba ikilia te alikuwa mpagani, umepeleka kule. Isipolia te alikuwa sawa, tunazika. Hatuna mashine sisi. Kuna wengine tunawakataa, sio kwamba tunamkataa kwamba yeye ndio muovu kuliko tu wengine tunaowazika. Hapana. Tunasema huyu hata wapagani watatushangaa. Maana hata kanisani alikuwa akanyagi na nini akanyagi. Jamani. Lakini saa nyingine wachungaji tusiwakatae, ila taratibu zingine tuachane nazo matutu. Weka ndani, piga injili kwa watu walioko pale. Kwa sababu hata wengine hawa tunawazika hawa, na wenyewe wengine unajua kabisa huyu tabia zake zilikuwa mbovu. Lakini unaanzaje mchungaji kumkataa? Wazee wamekuletea jina. Alikuwa Mkristo wa kijiji changu. Sasa ngoja nikazike. Lakini jiulize saa nyingine, hivi hata mchungaji akikuzika, hivi kweli atakuzika Mkristo wewe kweli? Hutamtapeli mchungaji kweli? Mnatukosesha hata madhambi wakati mwingine tunasema na maneno ambayo hatuna uhakika na wewe. Huyu mtu alikuwa tegemeo kanisani, huyu. Ndio maana kama kuna maiti zingeinuka makaburini, zingetuchapa makofi wachungaji kwamba unanisifia wakati nasubiri moto. Sasa sisi hatuwezi kujua, hatukuona moyoni mwako. Uliyaficha, ni siri yako na shetani. Kwa ndio maana tunasema haya ili tushitue akili yako, ujue ipo siku utakufa, na utakapokufa siku yako itakuwaje? Nabii mmoja alipotafakari akasema, yani itafika mahali nitairani na siku ambayo baba na mama walioana, kwa sababu ndio waliosababisha mimi nitokee. Shida. Maana yatakapotokea mambo ya ajabu, siku nakufa, unakutana vitu vya ajabu, unajua hutakuwa na mahali pa kujitetea. Ndio maana tumekuletea ujumbe huu ukiwa hai kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Maana yake walikuwa ndani ya Bwana. Kesho nitafafanua sifa ya mtu anayekufa katika Bwana ni wa aina gani. Lazima usijue ili wewe ujue hizo sifa unazo. Vinginevyo utaimba nyimbo za Kinyakyusa. Wanyakyusa wana nyimbo fulani wanaziimba, wanakuwa kama wanauliza, ngoja nizitafasiri, maana nikiimba Kinyakyusa hamtaelewa. Wanaimba hivi: sijui nikawe na nani mule kaburini, sijui nikawe na nani. Sasa mimi nawauliza Wanyakyusa, mnatuuliza sisi ndio tukujibie ukawe na nani? Sasa hizi unaishi na nani?
Maana Biblia kwenye kitabu cha Waefeso anasema waliokufa katika Bwana watazikwa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Sasa wewe unatuuliza sisi ukawe na nani? Ndio tukuchagulie sisi. Saa hizi unaishi na nani? Yaani unamgeuka shetani kwamba siku kifa kwamba hatakuwa pamoja na wewe. Kama unaishi na ibilisi sasa utakufa pamoja naye na utafufuka pamoja naye kwenda jehanamu. Walio katika Kristo Yesu hata wajapokufa watalala pamoja naye. Siku ya ufufuo watainuka pamoja naye. Maandalizi ya kifo chako yako mikononi mwako ukiwa hai. Hutajiandaa ukiwa umekufa. Na viko theory ambazo watu zinawasubaisha watu. Wanasema nikifa nitaenda mahali pa mangojeo. Kwa hiyo mna uwezo wa kunihamisha kuniweka peponi. Sisi ndio tukuhamishe wewe. Wewe ukiwa hai hutaki kujihamisha, tuje tuhamishe maiti yako. Biblia inasema baada ya kifo hukumu. Maana yake kisha kufa mbele yako kinachofuata ni hukumu. Vinginevyo ndugu wa wachungaji wote tu wangeenda mbinguni. Nani angetaka ndugu zake waende jehanamu? Wote ukisikia tu amekufa mjomba, baba pokea huyo, nafuta mazambi yake. Nyi ambao sio ndugu zetu tungesema leta mbuzi kwanza nifute mazambi. Lakini ile siku ikifika, hey, Biblia inasema mwana wa Mungu atakapotokea, matendo na kazi za watu ndio zitaamua waende wapi. Ndio maana ukisoma Zaburi anasema siku ile watu watainua mikono yao juu na kusema ubarikiwe Mungu hakimu wa haki. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu hata Mungu akiwaambia unaenda jehanamu, watamwambia ubarikiwe Mungu, umenihukumu kwa haki. Kweli jehanamu ni saizi yangu kwa yale niliyoyafanya. Hebu niambie hayo unayoyafanya sasa. Unavyotapeli tapeli vitoto vya watu, unavyotapeli tapeli watu, hivi kweli wewe siku ukienda jehanamu utasema umeonewa kweli kwa hayo unayoyafanya sasa? Kwa sababu dhamiri na moyo wa mtu haujawahi kumdanganya mtu hata siku moja. Unakwambia ukweli wa maisha yako, kila kitu kiko wazi kwenye maisha yako, kila kitu. Hata hapo ukiuliza nafsi yako kwamba eti nafsi yangu mimi ni Mkristo ni mpagani, haiwezi kukukopesha. Itakwambia miongoni mwa wapagani wewe ni original. Na itakwambia na sifa za kwa nini unaitwa mpagani. Unajua nafsi ya mtu haimudanganyi mtu. Haimudanganyi. Fanya chochote uwezacho, nafsi yako haiwezi kukudanganya. Kuna wengine hapo mnaongea Kiingereza. Hivi unapoongea Kiingereza nafsi yako inakwambia wewe ni mzungu. Inasema tu nilikomaa kujifunza. Ila mimi ni muha wa Mukabogo. Ila mimi ni muha hasa. Yaani hata kuongea Kifaransa huwezi kuwa Mfaransa. Kwa hiyo wakati mwingine unaimba nyimbo za kanisa, unaimba vizuri, lakini nafsi yako inasema wewe ni bonge la msanii. Unaimba ukosei, ila wewe ni mpagani original. Ndio maana kesho nitakwambia vitu gani ambavyo ukiviona ujijue wewe ni mpagani. Ujijue wewe leo ikitokea unaondoka duniani, safari yako haiko salama. Safari yako haiko sawa. Wewe hutakuwa miongoni wanaosema heri wafu wafao katika Bwana, maana tabia unazoishi nazo sasa ndizo zitakazoamua. Amen. Yaani hata kuniangalia kwa huruma sina namna. Mimi sina kitabu cha vyeti vya watu kwenda mbinguni kwamba umetia huruma njoo nikuandike jina. Ukitaka jina ni kusalimisha maisha yako kwa Bwana Yesu. Kusema Yesu naomba unisamehe.
Ni kweli nimeishi maisha ambayo hayastahili, lakini najua kabisa siku moja nitaondoka duniani. Baada ya miaka 20, baada ya miaka 10, baada ya miaka 5, wewe ratiba yako unayo. Lakini naondokaje na hali nilionayo sasa? Mwambie Mungu akubadilishe maisha yako. Ndio maana wengine tunahubiri kama nakufa kesho, kwa sababu sijui muda wangu ukifika nitadaiwa. Siwezi kuwakalisha hapa na baridi hili halafu niwahubirie injili rahisi rahisi tu. Lazima nikuangushie vipande vinavyotakiwa, ili hata ukienda jehanamu na wewe ukamwambia shetani, nimefika hapa kwa kukomaa. Mijamaa ilikuwa inahubiri, lakini nilisema haokoki mtu, abadiliki mtu. Shetani akwambia asante kwa kukomaa, hiki ndio kiinua mgongo chako.